Chadema kanda ya kaskazini, jana tumekuwa na kikao cha mashauriano ya kamati yetu ya utendaji ya kanda. Tumejadili hali ya kisiasa ya kanda yetu kwa kina sana, mikakati na mipango kuelekea uchaguzi wa serikali ya mitaa, habari ya ugumu wa maisha, lakini vile vile kikao chetu kilikuwa kwenye konseni kubwa sana ya masuala yanayoendelea katika wilaya ya Ngorongoro. Nyie wote ni mashuhuda na sidhani kama wengi wenu mmeshafika Ngorongoro kwa sababu tunafahamu kwamba kuna restriction. Sisi wenyewe tulikuwa na vikao vya chama na mikutano yetu ya chama ilizuiwa kwenye baadhi ya maeneo ya Ngorongoro. Kwa hiyo ninaamini nyie vile vile hamjapata nafasi ya kwenda kujua kinachoendelea, lakini sisi tulivyopita na helikopta pale tuliona uharibifu ambao umefanyika kwa watu mkubwa sana, na mimi kama mwenyekiti wa kanda binafsi nimekuwa so much concerned na hili jambo kwenye mitandao ya kijamii huko, ambao siku hizi kwa kweli imekuwa more sensitive. Hata vyombo vya habari vya kwenye social media naweza nikakiri kwamba mnapeleka habari vizuri kuliko hata mainstream media. Sasa wote tunafahamu kwamba Ngorongoro ilianzishwa chini ya sheria ya uhifadhi ya mwaka 59, na hiyo sheria inasema ya Ngorongoro Conservation Area Act number 14 of 1959 Cap 284 ambayo ilifanywa revision mwaka 2002. Inasema hivi: lengo la hifadhi ya Ngorongoro pamoja na mambo mengine ilikuwa ni, tasema hapa, kutunza mali asili na uhifadhi, kuendeleza utalii. Namba 3, hiyo sheria ilisema hivi: kulinda na kuendeleza maslahi na matakwa ya raia wa Kimaasai wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaojishughulisha na ufugaji. Naomba nirudie hapa: kulinda na kuendeleza maslahi ya matakwa ya raia wa Kimaasai wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaojishughulisha na ufugaji. Sheria ya uhifadhi imekuwa sheria ya kipekee kwa kutaja kimaalum kabila la Maasai wenye asili wa eneo la uhifadhi kwa kusema maslahi na matakwa yao yataendelea kwa mujibu wa sheria. Sasa Chadema kanda ya kaskazini tumefuatilia sana masuala haya, na leo kwamba niwaliambie jamii ya Kimaasai kwamba chama chetu na chama chao ambacho naamini kinajali sana mambo wanayopitia, mateso wanayopitia, na tumefanya mikutano kadhaa, mimi na Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe tumeongea nao, wamesema shida zao katika mikutano yetu. Ni jamii inaonewa sana, na sasa balaa sio tu Ngorongoro, sasa Longido vile vile Masai wanahamishwa, Monduli wa Masai wanahamishwa. Tumekwenda Simanjiro kwenye mkutano wa hadhara, kuna complain kama hizo hizo. Maana yake ni kwamba kuna mkakati kabisa maalumu, unaona kwamba isipopigwa kelele ya kutosha na dhana ya ubinadamu ikazingatiwa kwa kiwango cha kutosha, Wamaasai wanaweza akawatawanyika kabisa. Tumekwenda vile vile na Siha Sanya Juu kule kuna complain hizo. Nafahamu barua ambayo imetoka hivi karibuni ya Mchengerwa ambayo nafikiri imekuwa gazetted, inaondoa vijiji kadhaa kanda ya kaskazini mpaka kusini kule. Kuna kata zinafutwa kabisa, kuna vijiji vinafutwa kabisa. Kwa mfano hapo Kia, ukienda Sanya, ukienda Rombo, ukienda huko Southern Corridor of the country, kuna vijiji vinafutwa kabisa. Na sasa ukiangalia vijiji vya Wamaasai ama katika kata zao, sio tu kufutwa, vinafutwa. Na katika uchaguzi huu unaokuja wa uchaguzi wa serikali ya mitaa 2024 na 25, uchaguzi mkuu, hawataruhusiwa kupiga kura. Maana yake nini? Unaponyimwa mwakilishi anayetokana na wananchi, Maana yake unaambiwa kwamba hautakuwa na mtetezi, yaani kuwa eliminate kabisa katika process ya kuvoti. Maana yake unawaambia kwamba nyie hamtakuwa na mtu yoyote anawakilisha katika chombo chochote cha kiserikali. Yaani maana yake ni kwamba kata ambazo zimefutwa, vijiji na vitongoji, na hakuta kuwepo na daftari la kupigia wapiga kura. Maana yake kule kutakuwa na nyani, tembo, twiga na mbwa mwitu. Maana yake anayeweza kupiga kura kama mbwa mwitu anaweza akapiga kura. Sasa waandishi wa habari na ndugu zangu watu wote wa Tanzania, kwanza ni concern yangu, nimtaki kila mtu ajali kwa kina kabisa matatizo yanayoendelea Ngorongoro. Hakuna kitu kibaya kinaligharimu ili taifa kama ubinafsi. Na hasa nyie waandishi wa habari niwaombe sana, mnapofanya kazi ya uandishi wa habari msiifanye kama ajira, ifanyeni kama wito wa kusaidia nchi hii kuwa mahali salama pa kuishi binadamu. Sasa matatizo ya jamii ya Wamaasai unaweza ukafikiri ni matatizo hayamuhusu mtu yoyote mwingine. Nilisema katika Twitter yangu moja, wana wabunge takriban 6 bungeni. Ole Sendeka ni mbunge anatoka katika jamii ya Wamaasai. Mollel ni naibu waziri wa afya ni mbunge anatoka katika jamii ya Wamaasai. Ukiangalia nani, Edward Lekaita nafikiri Kiteto ni mbunge anatokana na jamii ya Wamaasai. Longido hapa ni mbunge anatokana na jamii ya Wamaasai. Fred Lowassa tena baba yake alikuwa Laigwana ni mkuu, ni mbunge anatokana na jamii ya Wamaasai. Hata hapa Arumeru Magharibi ni hao hao, ni asili hiyo hiyo. Alafu una mbunge wa Afrika Mashariki anatokana na jamii ya Wamaasai ambaye amekuwa mwanasiasa wa CCM hapa, James Millya. Una wabunge takriban 6 mpaka 7, baba zao wanapigwa, baba zao wanaonewa, baba zao wananyanyaswa, wadogo zao wanapoteza direction, mama zao wanapoteza direction, mila yao na culture yao inauawa, wanaondolewa nyumbani kwao. Hawa wabunge wako nakutana nao mjini kwenye nyama choma, kwenye vibanda vya kahawa, matumbo yanazidi kuwa makubwa, and you don't see the concern ya wakijiunga pamoja na kupigania matatizo yanayoipata jamii yao. Hii ni aibu kubwa, ni aibu kubwa sana hii, kwamba wangekuwa na msimamo wa kutosha na wangejali utu wa wazazi wao, wakajali na maisha ya ndugu zao, hichi kinachoendelea, hata kama ingekuwa kuna mpango mahususi wa kuipigania Ngorongoro pamoja na uhifadhi, nina uhakika mpango huo ungefanywa katika njia bora na makini zaidi, ambayo ingekuwa haina athari ambazo kama tunaziona sasa. Kabla sijaja kwenye press leo, nilikuwa nafikiria sana mimi. Nafikiria hivi, baba yangu akinipigia simu akaniambia kuanzia Krismasi utakuja Nronga Machame, Samia amesema kuanzia sasa hapa tulipokaa msitu wa mlima Kilimanjaro unavutwa na wewe tumepatiwa kiwanja Chato, kwa mtakuwa mnaishi Chato. Huwa tunachukua kirahisi sana tunavyosikia kwamba wamehamishiwa Msomera, lakini jiweke kwenye position, rais ajiweke kwenye position, waziri mkuu ajiweke kwenye position, kila mbunge aliyoko bungeni ajiweke kwenye position ya kwamba baba yako anakupigia simu ama mama yako anakupigia simu anakuambia hapa tulipomzika babu sio tena nyumbani kwetu, tunahamishiwa Chato ama tunahamishiwa sijui Kizimkazi. Yaani mimi baba yangu sasa ananiambia tunaondoka. Tunaondoka. Kuna attachment kubwa sana kati ya maisha ya binadamu na ardhi alikotoka. Na namna pekee kama kuna jambo la msingi la kuhamisha watu wanataka kulifanya, au lifanyi kwa njia ya mabavu, au lifanyi kwa njia ya nguvu, unatafuta sustainable policy program ya kuhakikisha kwamba jambo hili nalifanya, lakini nalifanya katika njia zifuatazo. Kwa mfano, Ingekuwa Chadema iko serikalini, ungekuwa na indigenous policy program tu. Unasema kwa nini Wamasai wanaamini katika ufugaji? Sisi tukasema na tumejadili na katibu wa kanda. Kwa mfano ukiwa na program ambayo ni inclusivity, shirikishi, kama ambavyo kuna program za gender balance, kwamba watu wanaotoka katika indigenous families society wawe na kipaumbele kazini, wawe na kipaumbele mashuleni. Sehemu zingine duniani hata pass mark ya watu indigenous, yani kwa mfano mtoto wa Kimasai wa Ngorongoro, Simanjiro na Longido, pass mark yake ya kwenda sekondari wangeshusha ili waweze kwenda sekondari wengi. Alafu wakifika kule kunakuwa na program inaitwa back to back, yani kwamba yale masomo ambayo hakuyafanya vizuri anaenda kuyasoma mwaka wa kwanza wakati anasoma masomo mengine ambayo amekutana nayo pale. Maanake ni kwamba ukitengeneza sustainable program, ukaamua kuelevate, ukafanya inclusivity policy indigenous, maana yake unaanza kutengeneza matumaini kwa young generation. Maana yake pass mark zao za kwenda university zinakuwa chini kidogo, lakini watakwenda kuwa strengthened wakifika university, vile vile na high school. Sasa nini kitatokea ukisha elevate hii young generation? Hawa wakaenda wakawa maengineer, wakawa mapilot, wakawa madaktari, wakawa manini. Hawa watakuja kuelevate wazazi wao vijijini, watakuja kusema baba pale kijijini nilimwacha na nyumba hii, mimi sasa niko mjini, ngoja nikamchukue baba nikae naye nimjengee hapa nyumba. Lakini hiyo itasaidia vile vile wao waendelee kukeep mila zao. Kwa hiyo watakeep mila zao wakijua kwanza kabisa ile policy imeelevate kwa sababu ya mila za kwao. Sasa ukifanya indigenous, I mean hiyo indigenous unasemaje, inclusivity unasemaje kwa Kiswahili? Hivyo hivyo mtajipanga huko mbele wananchi, hivyo hivyo ushirikishi. Ukifanya hiyo, maanake ni kwamba unasaidia jamii hii ambao wengi wana uwezo mkubwa. Mtoto wa Kimasai aliyeko Ngorongoro ama aliyeko Simanjiro ana uwezo na akili kubwa kuliko mtoto wako ama mtoto wangu mimi ambaye yuko mjini. Mtoto wa Kimasai anaenda kuchunga ng'ombe 500, ng'ombe 1000, ng'ombe mmoja hapotei. Nisikize. Na atamrudisha jioni nyumbani. Hii skills ilipaswa kuwa entertained. Na maanake ukichukua hii skills ukaja ukaplus na mambo ya academic, huyu mtu angeweza kuwa best genius. Na mimi nasema kwamba indigenous is a genius. Sasa hakuna policy yoyote ambayo, hakuna policy, hakuna sera ambayo ni shirikishi katika haya makabila ambao yamebaki na watu wachache na ambao wameweza kuembrace culture na tradition zao ambazo ni pride of our nation. Yani it's a pride of our nation, lakini hakuna sera shirikishi kwamba tuna sera juu ya wanawake na wanaume, namna ya kuelevate wanawake, na sera hiyo toka imeanza kufanya kazi leo unaona wanawake wamekuwa empowered, unaona wanawake wafanya biashara, wanawake ni madirekta, wanawake ni wabunge, wanawake ni wako kwenye vyama vya siasa, wako kwenye taasisi mbalimbali, kwa sababu ulitengenezwa mkakati maalum na ulipewa time. Sasa serikali ingekuwa makini, ingetengeneza policy maalum kwa sababu ya indigenous community ama indigenous family. Maana yake ni kwamba usingetumia bunduki kuhamisha watu, ungefanya elevation ya maisha ya young generation. Hawa moja kwa moja ulikuwa ni rahisi kuelewesha na ilikuwa ni rahisi kufanya shifting ya mahali wanakotaka kuwa, sio mahali unakotaka kuwapeleka. Sasa hivi Wamasai hawako Msomera kwa sababu wanataka kuwa, wako Msomera kama maabusu. Pengine wangependa kuwa Arusha mjini, lakini yako wapi mazingira wezeshi? Yako wapi mazingira wezeshi? Hakuna mazingira wezeshi. Katika mataifa mengine hizi indigenous community zimepewa kipaumbele. Yani wakienda kuomba kazi watu 10 kwa mfano, yamkini wakaona kuna mtu ni Masai anatoka kwenye tradition ya Kimasai, na katika watu 10 walioomba, serikali inakuja na mpango maalum, Wakiwepo watu kutoka katika indigenous community wanaomba kazi moja, hata kama ana qualifications za kutosha, maana yake unakwenda kumfanyia empowerment, unatengeneza program na policy maalum kwa ajili ya empowerment. Ni maana yake ni kwamba ungeweza kusaidia sana kuelevate Wamasai na kuwafanya wale ambao sasa shughuli zao ni ufugaji tu waanze kuona kwamba kuna shughuli nyingine zinaweza zikafanyika na wakaweza kuja kusaidia wazazi wao na wakasaidia generation yao, kwanza kuhifadhi culture yao, lakini vile vile kuona hayo malengo ambayo mnafikiri ni malengo ya msingi. Lakini ujinga ni nini sasa? Ujinga ni nini? Ujinga ni kuipa thamani simba na twiga kuliko mtu. Yaani unawezaje ukaenda mahali kuhamisha watu kwa gharama za kuumiza watu, kuvunja watu miguu, kwa gharama za kuzuia waandishi wa habari wasiingie kutafuta habari kwa sababu ya kumlinda twiga na tembo? Mnavyosikia mataifa mengine kwamba mataifa yana uzalendo wa hali ya juu, uzalendo umetengenezwa. Israel kwa mfano, maiti yao moja uking'ang'ania, maiti yao moja uking'ang'ania, maiti yao moja, maiti yao moja inaweza ikasababisha nchi ya Israel ikaingia vita na nchi yako. Kuna wakati wana swap, yani wanabadilishana maiti na wafungwa. Israel sio kufanya hivyo. Yani hao wana maiti ya Israeli maadui kwa mfano, alafu wao Israeli wana wafungwa 1000. Hao wanatoa masharti, mkitaka maiti yenu tuachieni sisi wafungwa wetu 1000. Israeli inaachia wafungwa 1000 wapate maiti moja. Maana yake nini? Maana yake kwamba ukitaka kujenga taifa la watu ambao wako tayari kuifia nchi yao, maana yake wewe mtawala, wewe ambaye serikali, commitment ya kwanza inakuwa ni kumlinda binadamu wako kwa gharama yoyote ile. Ndio maana utajiuliza inakuwaje Marekani ametekwa daktari mmoja Libya ama Afghanistan? Mnaangalia movie nyie, ama kuna story ambayo ni true, anatekwa mtu mmoja Afghanistan, alafu Marekani inatumia dola bilioni 1 kwenda kumwokoa hostage mmoja kwa kuruhusu makomando wake 10 kufa. Nataka mnielewe kwa makini sana. Yaani kwamba mtu mmoja ametekwa Afghanistan, rais ana sign order, executive order ya Navy SEAL. Navy SEAL hao ni trend kuliko komando zaidi ya 50. Nendeni mkamwokoe yule mtu mmoja, alafu taifa linatangaziwa, linaambiwa Navy SEAL 50 wanachukua riski ya kwenda kumwokoa binadamu yetu mmoja, daktari wetu mmoja aliyetekwa Afghanistan. Alafu katika hiyo riski Navy SEAL 10 wanaweza wakafa. Lakini walikuwa wanataka kupeleka message kwamba mtu wetu mmoja akishambuliwa ama akaumizwa, commitment yetu ni nchi yetu, na commitment yetu we can put any budget we want kuhakikisha kwamba tunamsaidia mtu wetu. Hapa ukikuta tembo amekufa barabarani, usipige simu kutoa taarifa. Ukipiga simu kutoa taarifa tu, hiyo kesi inakuhusu. Hapa ukikuta mtu anaanguka barabarani ama mtu anakuomba lifti ameanguka barabarani, utaogopa kumsaidia kwa sababu unasema akifa, ikiitwa kuisaidia polisi hapa, kuisaidia polisi hapa sio kama Marekani, kuisaidia polisi hapa lazima visigino vilegee. Sasa haya mambo athari yake ni nini? Athari yake ni nini? Athari yake ni kwamba unatengeneza taifa la visasi, ya kwamba unahamisha watu kwa nguvu. Mtoto mdogo anaona mama yake amevunjwa mguu, anamuuliza mama yake unaenda wapi? Anasema hapa hatutaki tukae. Kwani hapa ni wapi? Hapa ni nyumbani. Mbona hapo tulimzika baba? Mbona hapo tulimzika mama? Lakini kungekuwepo na mpango shirikishi wa policy yawe indigenous kwa kuanza kuelevate our young generation kama ambavyo nimesema hapo awali, kusingetumika nguvu moja ya kuumiza watu wanaoumizwa sasa. Sasa tunapata athari kubwa sana, na nitasema misimamo ya chama chetu. Moja, tunatengeneza watu wenye visasi. Hao walioko madarakani wanaweza wasione kabisa.
Lakini hakuna kitu kinatengeneza kisasi kama kunyang'anywa ardhi. Mnafahamu vita zote duniani zinazoendelea, hata huko Ukraine ni migogoro ya ardhi, ukienda huko Mashariki ya Kati ni migogoro ya ardhi. Hakuna kitu kinatengeneza visasi kama mgogoro wa ardhi. Sasa leo wanahamishwa, unaambiwa kwamba tumewapeleka Mzomera, tumewajengea nyumba, tumewapa shamba eka 5 5. Mimi huwezi kunipeleka Lindi kwa waziri mkuu baba yangu namhamisha Nronga, ukaniambia unampeleka Lindi umempa na nyumba ghorofa, nitakwambia acha nikae chooni Machame. That is my homeland. Lakini kama kuna sababu ya msingi kabisa ya kuhamisha, mimi na question katika masuala yafuatayo. Mnaona Rais Samia alikuwa sterling wa sinema moja inaitwa Royal Tour pamoja na mtu mmoja anaitwa Peter. Nchi hii inapigania utalii mkubwa ni wildlife tourism. Wildlife tourism, utalii wa wanyamapori. Serikali haijawahi kufikiria kwamba nchi hii ikipokea watalii siku nchi hii Morocco mwaka jana, Morocco imepokea watalii milioni 14. Morocco haina mbuga za wanyama. Morocco haina mbuga za wanyama kabisa. Morocco haina mlima Kilimanjaro. Nchi hii siku ikipokea watalii milioni 10 kwa kampeni wanaofanya ya wildlife tourism, wanafanya kampeni ya wildlife tourism, ikipokea watalii milioni 10 kwa average ya kila mwezi watalii 800,000, ikipokea watalii 800,000 ama 900,000 kila mwezi kwa average, kwa mfano, itakuwa inapeleka watalii 30,000 mbugani kila siku. Ukipeleka watalii 30,000 mbugani kila siku kwa gari la basi moja inabeba watu 7, maana yake ukichukua 30 gawanya kwa 7 utakuwa unapeleka magari karibu 400, sio? 4,000. Utakuwa unapeleka basi karibu 4,600 kila sita. Arusha mjini hii yote ina Sombetini na Murieti na wapi, yote hii pamoja na Usa River, kwa siku mjini haziingii gari 4,000. Kwa maana yake hata utalii wa wildlife tourism ukienda juu, yani maana yake ukielevate utalii wa utalii ambao ndio wanaopigia debe, hawapigia utalii mwingine debe. Hujasikia wanafanya urban tourism, na hujasikia kwa sababu huoni hata policy ya kufanya miji yetu ku attract watalii. Huoni miji ikijengwa kama Paris, huoni miji ikifanywa kama New York, huoni policy ya urban tourism. Mimi nilikuwa Tanga. Tanga yale majengo yote ya zamani yaliyojengwa 1800, 700, 900 wamevunja, wametengeneza Chinese building. Na mimi nimesema mara nyingi, nimemwambia hata waziri, nimemwambia waziri mkuu nikiwa bungeni Pinda, nimemwambia kwenye kikao Tanga wakati huo, hata waziri mkuu sasa nimeshamwambia, nimeshaandikia viongozi kwamba mnaiharibu Tanga. Morocco utalii wao unategemea nyumba za kale pamoja na beach, wanapokea watalii milioni 14. Sisi hapa tuna kila kitu, watalii hawazidi milioni 1, na hao milioni 1 huwa wanamhesabu hata Heche akiwa anapita kwenda kwa Tarime. Sasa ukipokea watalii milioni 1 kwa mwezi, kwa mfano utalii ukapiki, maana yake kila siku ratio ya watalii, average ya watalii 30,000, utapeleka karibu wa basi 4,000 kila siku. Ukipeleka Ngorongoro na Serengeti gari 4,000 kwa siku, 4,000 kwa siku, maana yake hiyo pollution, noise pollution, fossil pollution, yani ile pollution ya diesel, pollution ya kelele, pamoja na property za kuwahudumia watalii, yani maana yake mahoteli na human resources ya kuhudumia watalii. Maana yake ni kwamba Ngorongoro na Serengeti itakuwa kama Murieti ama itakuwa kama Mnadani. Maana yake hata hiyo sasa uhifadhi unaoisema hauonekani katika polisi yako ya sustainability juu ya utalii mbele ya safari. Yaani huo uhifadhi unaoongea kwamba tunaondoa Wamasai wasituharibie hifadhi yetu, huwezi kuondoa Wamasai wasiharibu hifadhi. Namna ukiondoa Wamasai wasiharibu hifadhi, Maana yake unatakiwa upandishe na gharama za wildlife tourism ili upunguze idadi ya watu kwenda katika mbuga za wanyama ili kuzuia noise pollution na kuzuia pollution nyingine. Ukienda Ngorongoro, ukienda Serengeti, yanajengwa ma 5 stars. Kuna mataa kule usiku, kuna life kama mjini. Sasa maana yake siku ukianza kupokea watalii milioni 10 kwa mwezi, milioni 10 kwa mwaka, ukasema unajenga hoteli, hoteli kama hii ni room 60 hapa Kibo Palace. Maana yake kama unapokea watalii milioni 1 kwa mwezi, kwamba watakuwa katika hoteli zako, una hoteli kama hii inahudumia watu, inalaza watu 60 ama 70, fanya 100. Maana yake ukichukua human resources, ukachukua majengo, utakuwa na majengo kama haya zaidi ya 1000. Majengo kama haya zaidi ya 1000 ni tauni yote Arusha. Maana yake hata hiyo sustainability ya uhifadhi hauioni katika mbio zao. Unaona wana illusion na emotions kwamba Wamasai wanatuharibia mji. Nani anaharibu? Nani anaharibu hifadhi? Sasa ni kutokuwa na mpango endelevu wa utalii. Kwanza, namba moja, mpango endelevu wa utalii wa wildlife tourism ungekuwa ni kucut numbers, yani unafanya utalii wa wanyamapori kuwa ghali ili wa afford wachache, ili uendelee kuhifadhi, kwa sababu unapokuwa na gari ya diesel nyingi zinaingia, kama ambavyo nimesema, unapokuwa na magari mengi yanaingia kelele, wale wanyama hawakuambii kwa sababu hawana WhatsApp, hawakuambii kwa sababu hawana namba za simu, hawacommunicate, lakini ile noise pamoja na ile hali ya hewa, oil, yani oil, diesel inawafanya unaona wanyama wanaanza kukimbia kwa sababu wanaona kama hawako katika circumstances ambazo ni za kwao. Automatically utajikuta kwamba hakuna wanyama. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja wa utalii, ananiambia sasa hivi una struggle kumpata chita Ngorongoro. Sasa ndio tunasema hawa watu hawana lengo la kweli la uhifadhi. Angalia yule mtu mmoja huyu Mwarabu ambaye amepewa hiyo nini hiyo pori tengefu ambayo ndio linaongezwa mipaka. Unawezaje ukaondoa kijiji vinne vitano kwa ajili ya kumpa mtu mmoja kwa ajili ya pleasure? Yaani unaondoa watu wako, unaenda unawadampo, alafu unachukua wageni unawapa eneo lao waje wapige mnyama risasi na wafanye kissing porini, pleasure. Kwamba una sacrifice maisha ya watu wako kwa sababu ya kuentertain anasa. Sasa swali la msingi litakuwa tunapata pesa na hizo pesa zinasaidia nchi. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Na kama wanapata pesa, hii jamii sasa hii jamii ambayo sasa hilo ni eneo lao la kale na sheria ya mwaka 59 imewatambua, ambayo ilifanyiwa ilirefisha mwaka 2002, unawaconnect vipi? Unawaconnect vipi na mafanikio ya hayo maeneo? Ndio nikasema mwanzo, ungekuwa na serikali makini kama ambavyo ina mkakati wa gender balance, vile vile ingekuja na mkakati wa indigenous inclusivity, kwamba unawapa watu wa jamii ya Ngorongoro na Masai, unawapa priority kwa ajili ya kufanya elevation ya vijana wao, na ukisha elevate vijana wao watajua pengine kufuga kisasa, wataama wenyewe bila kutumia nguvu. Sasa sisi kama Chadema kanda ya kaskazini, na mimi kama mwenyekiti wa kanda, naunga mkono jitihada zote za watu wa Masai na chama chetu kwa pamoja kanda kaskazini tunaunga mkono jitihada zote za jamii wa Masai. Struggle wanaendelea nayo, wanafanya kazi nzuri sana na tunawapongeza, na sisi tunasikitika nao, tunahuzunika nao, tunaumia nao. Na sasa wamepata pigo kubwa zaidi la kwamba hata hasira walizonazo na chuki walizonazo, wakifikiria kubadilisha serikali, pengine itakuja sera mpya ya kuwajali na kufikiria maisha yao, uwezo na nafasi ya kupiga kura wamenyimwa. Angalia ukatili, kwamba wale watu ambao walisema subiri uchaguzi unakuja, hao watu wametuonea, kitakuja chama kingine cha siasa tutakipigia kura tukiweke madarakani, alafu hicho chama tutakiambia kilio chetu, pengine watabadilisha sera na sheria. Sasa hatari yake ni nini? Hatari yake ni nini? Unapomnyima mtu alternative ya kuchagua, unampa mtu alternative ya kufikiria vitu vibaya. Yaani maana yake wanawafungia mlango wa amani.
Sasa wale hawa wanafika mahali they have got nothing to lose. Hatutaki kwenda Msomera, hatutaki kuondoka nyumbani, tuueni. Sasa ikifika hapo, serikali inakuwa inatengeneza watu wakatili bila kujua, kwa sababu siasa is an peace alternative. Lakini wangeingia kwenye uchaguzi wakawa na mbunge pengine wa Chadema ama wa chama chochote ama diwani, wangekuwa na expectation kwamba mambo yanakwenda kubadilishwa kwa debate katika baraza la siasa. Sasa hata mlango wa siasa umenyimwa. Sasa ukiona serikali inawanyima watu wake mlango wa kutafuta peace na kubadilisha sera zao kupitia siasa, maana yake serikali inawaambia you guys listen, mnaweza mkafanya kitu chochote. Na serikali zote, serikali duniani zote duniani zimekuwa chanzo kikubwa cha kutengeneza magrupu ya waasi duniani. Hakuna chombo kinachokuwa cha kwanza kutengeneza waasi kama serikali, kwa sababu unaponyima watu huru wa kusema, unaponyima watu huru wa kulalamika na maisha yao ni mabaya, wanasema tunakwenda wapi? Wakisema to hell, we got nothing to lose, hatuna cha kupoteza, hatuna cha kuhifadhi, hatuna nyumbani kwetu, watoto wetu hawasomi tena. Ngorongoro hakuna huduma yoyote ya afya, Ngorongoro hakuna huduma yoyote ya elimu, kwa watoto waendi shule, wakina mama wakiumwa hawatibiwi. Kwa wale hawana cha kupoteza, wamesubiri kufa, wanaweza wakachukua decision mbaya, na hiyo decision mbaya wakichukua, serikali ikareact, serikali itakuwa imeingia kwenye laana ya kumwaga damu isiyo na msingi. Na ukishamwaga damu isiyo na msingi, unaendelea kujenga kisasi. Kesho ya nchi itakuwa ni ngumu sana. Siku zote mimi nawaambia CCM, siku zote nawaambia CCM, kama kuna kitu wanapaswa kuentertain katika nchi, kama kuna kitu wanapaswa kuentertain katika nchi, ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa havifi na demokrasia inashamiri. Hata juzi niliwashangaa sana kule Mbeya kwamba anasema hao Chadema wamekwenda kuorganize Gen Z. Kama huo mpango ungekuwepo na ungekuwa ni kweli, movement yoyote ambayo inakuwa organized na chama cha siasa ni movement ambayo unaweza ukaidhibiti kwa sababu una viongozi wa kuongea nao. Lakini movement inayoanza bila viongozi wa kisiasa ni movement ambayo inaweza ikaharibu nchi kwa sababu unaweza ukaingia wahuni. Kenya mliona alivyompata Ruto, alikuwa anakwenda kufanya majadiliano na vijana hawajui na wanamtukana kwenye social media, wakafanya frustration. Sasa kila mahali kuna frustration nchini. Vijiji kadhaa vinahamishwa, Siha, Hai, Simanjiro, Longido, Rombo, Iringa huko sijui. Mmeona huyo waraka. Hawa watu wanakwenda wapi? Wamasai wanakwenda. Sasa sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Sisi tunasema tumekuwa na maazimio, hebu rudisha. Tuendelee. Asante. Sisi tunasema nini? Sisi tunasema hivi, juhudi zote za Wamasai kupigania ardhi yao na mambo yote ya msingi kuhusu kuhamishwa kwao na haki yao ya kupiga kura ni juhudi za msingi sana. Sasa sisi tunataka mambo yafuatayo serikali ifanye. Moja, itengeneze mpango endelevu kwa wazawa, Sustainable Policy for Indigenous Community, kimaalum kabisa kwa jamii ya Wamasai kama hatua mahususi ya kuinua kizazi cha sasa, young generation. Vile vile tunawataka mabalozi wote, na tuta translate hii kwa lugha ya Kiingereza kama document ya Chadema kanda ya Kaskazini, na kuanzia vikao vinavyokuja tutakuwa tunafanya press conference ya Kiingereza na ya Kiswahili ili angalau international community waweze kuwa wanafahamu Kilio cha nchi. Mimi nimekuwa Canada, nimekuwa Ujerumani, nimekuwa wapi. Kuna beria kubwa sana ya kwamba kuna mambo mengi yanaendelea Tanzania, lakini hizi international community huwa haziko aware kwa sababu ya beria ya lugha yetu. Sisi tunatumia zaidi Kiswahili. Tunataka mabalozi wote wanaowakilisha nchi zao hapa wachukue hatua mahususi za kuambia raia wao wanaokuja kutembelea Ngorongoro ni kwa namna gani starehe zao za raia wao zinagharimu maisha ya Masai huko Ngorongoro, Tanzania. Tutawaandikia mabalozi wote kuhusu jambo hili na sauti ya safari hii itakuwa ni kubwa sana. Mbili, Watanzania wote walioko nje ya diaspora, hasa wanaotoka kanda ya kaskazini na katika jamii ya Wamasai na wasio Wamasai na Watanzania wote kwa ujumla, wachukue hatua halali na za amani katika mataifa wanaoishi kupiga kelele kwa kuandika email za kutosha, kufanya social media engagement ya kelele katika jumuiya zinazoshughulika na masuala ya utalii na uhifadhi duniani. Kelele ziendelee, zisikome hadi serikali ya Tanzania itapokuwa na constructive policy ya kufanya jambo ambalo wanalifanya sasa na itakapoacha kupuuza haki za maisha ya watu. Pamoja na misimamo hiyo, Chadema vile vile pamoja na Chadema kanda kaskazini tunakusudia kufanya yafuatayo. Kwa vile jambo hili limetokea kwenye eneo la kiutendaji la mamlaka ya chama kwenye mkoa wa Arusha ndani ya kanda kaskazini ambao mimi ni mwenyekiti, tutafanya yafuatavyo binafsi. Tutaandika barua kwa makampuni ya utalii duniani kueleza ubatili huu unaofanywa na serikali na kuomba dunia itangaze kususia kutembelea eneo la uhifadhi wa Ngorongoro, wasije Ngorongoro na kuitangaza serikali hii kwa udhalimu inaofanya kwa raia wake. Hatua hii itaendelea hadi serikali itakapositisha ubatili huu, utakapositisha kwa ubatili huu. Wamasai wamekuwa katika hali ya ufukara wakati eneo hilo la hifadhi limeingiza fedha nyingi. Sasa serikali iainishe na iwape jamii hiyo huduma zote muhimu na watambuliwe kama wananchi wanaostahili na haki zao ziheshimiwe na wapewe haki na nafasi ya kupiga kura katika uchaguzi unaokuja wa serikali ya mitaa na uchaguzi wa serikali mkuu. Serikali isitishe jaribio batili la kufuta kata, vijiji na vitongoji vya Ngorongoro na wapewe haki kama wakazi wengine ya kupiga kura. Hiyo nimeshasema. Barua hii itakuwa na wito kama ule uliowahi kufanyika kwa taifa la Sierra Leone. Nakumbuka wote mmeshaangalia ile movie ya Blood Diamond, ambayo almasi ya damu Blood Diamond ilisuswa na dunia kwa sababu ya vita iliyokuwa ikiendelea nchini humo. Tunaamini kabisa kwamba kwa sababu Wamasai wanateswa kwa sababu ya dola, ukitengeneza awareness ya kutosha katika international community, ukawaambia wazungu, na wako sensitive sana, wako very sensitive. Na ile picha ya juzi ni picha mbaya sana kilichotokea kule Ngorongoro, kwamba Wamasai wanaandamana, wanablock magari, alafu anatokea kiongozi wa serikali anasema kwamba tumehakikishia watalii wako salama, tutawadhibiti Wamasai. Kwa wazungu that is not a normal language. Walijiuliza pale, what is happening? Wataambiwa hao indigenous wanaondolewa so that we can have good time here. Hao indigenous wanaondolewa ili sisi tuweze kuwa na sex hapa. Hao indigenous wanaondolewa ili tuweze kunywa wine hapa. Watakuwa concerned, na wamekuwa concerned mahali popote duniani. Maanake waki give up wakasema no, we can't go Ngorongoro, haitakuwa Ngorongoro, itakuwa ni Tanzania. Kwa serikali ni muhimu sana ikatafuta njia maalum na mahususi ya kudili na hili jambo, kwa sababu nchi hii haina fedha za kigeni zaidi ya forex. Tunategemea hela za kigeni zaidi ya 40% kutoka katika utalii. Maana yake utalii ukienda chini, nini kinatokea? Maana yake tutashindwa kununua madawa, tutashindwa kuimport vitu ambazo ni essential. Maana yake watu watakufa mahospitalini kwa sababu una import madawa 90%, una import oil zote za magari 100%, una import mafuta kwa hela za kigeni 100%, unatumia fedha ya kigeni kuendesha nchi yako kuliko local currency. Spare za magari zinaagizwa kwa fedha za kigeni, na utalii una contribute a lot of percentage. Maanake ni kwamba
Unapoendelea kuleta frustration na hizi kelele zikafanikiwa, watalii waka give up, hata ile sinema aliyocheza Rais Samia ya Royal Tour pamoja na ule Pida haitakuwa na maana tena, kwa sababu unaenda ku attract watalii alafu huku wanaiona hii kazi ni kama ile Black Diamond. Sasa ndugu zangu, maeneo yote vile vile maeneo yote ambayo serikali imetoa tangazo la kufuta vijiji na vitongoji kwa amri iliyotoka tarehe 2 Agosti 2024 na kusainiwa na Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, tangazo namba 673 likitaja maeneo mbalimbali ikiwemo Ngorongoro, Hai Sanya Station, Rombo na Arumeru. Maeneo hayo yote tunawaambia wananchi wakatae ubatili huu. Chadema kanda ya kaskazini itaunga mkono katika hatua hiyo, kataa ubatili huu katika njia halali na za amani. Tunaishauri serikali irudi katika meza ya mazungumzo na itafute watu wenye big thinking, watu wenye brain powers, watu wenye uwezo wa kufikiri mezani, sio hiyo cabinet hiyo ambao kila mwezi wanaondoleana. Watu wenye wakili waweze kuforecast future ya Ngorongoro na namna gani wanaweza wakatengeneza sustainable indigenous policy, namna gani wanaweza wakafanya shifting, namna gani wanaweza wakaenda kuliongea jambo sio kwa bunduki, sio kwa bunduki. Watafute njia, na namna ya kutafuta njia, una hunt skills, unatafuta brain power, unatafuta watu wenye uwezo wa kufikiria, sio watu wanaoshinda chakonchako wanakunywa pombe na makuku. Unatafuta watu wenye brain power, unakaa nao unawaambia let's find the solution. Kama wazungu wanakwenda mwezini kutafuta makazi, kuhamisha Wamasai Ngorongoro kwa kutumia bunduki, serikali yote inatakiwa katika hospitali ya vichaa. Hawa watu wangeweza kuhama bila kumuumiza mama mmoja, mtoto mmoja wa Kimasai. Vile vile sisi Chadema kanda kaskazini tutaendelea kukishauri chama chetu, makao makuu ya chama, na nafikiri mwenyekiti wetu atakuwa na press conference hivi karibuni. Hii na yenyewe nafikiri itakuwa ni ajenda katika tamko lake ya kwamba Wamasai hawapaswi kuumizwa, hawapaswi kuzalishwa, hata kama kuna concern genuine kiasi gani. Kijana mmoja wa Kimasai ana thamani kuliko wanyama wote wa Ngorongoro. Bibi mmoja wa Kimasai, hakuna comparison ya kati ya binadamu na mnyama duniani, haipo. Yaani huwezi kuua mtu kuhifadhi tembo. Ni bora uue tembo milioni 1 kuhifadhi binadamu mmoja kuliko hifadhi tembo mmoja kuua binadamu, kukata hata mtu mguu. Binadamu nafasi yake ya kuitwa binadamu haina price tag. Hakuna dola duniani ina thamani ya binadamu. Na ndio maana vitendo vya kikatili, kwa mfano akifanyiwa tu mwanamke, kwa mfano kubakwa ama kuzalishwa, sentence yake huwa ni miaka 30 au maisha jela, kwa sababu ya value ya binadamu, ya value. Hata kama leo tembo anaweza akawa na thamani kuliko mtu, unachukua watu unakwenda unawadampo, alafu unawanyima hata haki sasa ya kuchagua kiongozi ambao wanaamini tukimchagua huyu mpinzani atatusemea bungeni. Mimi ningekuwa serikali, ningewapa nafasi ya kupiga kura, ningewapa nafasi ya kuchagua viongozi, alafu wale wangeamini uchaguzi unaokuja tutapata viongozi wetu, hatutawapigia CCM kura. Hilo tumaini peke yake ni amani na furaha ya mioyo ya watu. Hilo tumaini linaondoa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tumaini la uchaguzi huru ni tumaini ambalo lina eliminate civil war katika nchi. Nchi inapokuwa haina tumaini la uchaguzi huru, nchi inapokuwa halina tumaini ya watu kupiga kura, nchi hiyo inakuwa na visasi. Kwa kuua tumaini la kupiga kura na kuua tumaini la uchaguzi, la kuchagua na kutokuchagua, kuua hilo tumaini, serikali maana yake inatangaza civil war kwa makaratasi yake yenyewe. Mheshimiwa waandishi wa habari, leo tulipanga kuongea haya, na najua hapa nyie huwa mna maswali na mambo mengine mengi. Ni wasii, hata kama mtauliza maswali moja, mawili, matatu, yajikite katika eneo hili kwa sababu moja tu.
Tusije tukadivert jambo hili muhimu sana. Lakini vile vile tuna mkutano kesho kutwa hadhara. Haya mambo mengine yote ya kuhusu maisha, utekwaji na nini tunaweza tukasema katika mikutano ya hadhara ambayo mimi sasa nitaendelea nayo kanda nzima kaskazini, na tutaanza siku ya Jumamosi katika mji wa Arusha. Kwa hiyo naomba sana focus yenu na nyie mtusaidie sana kwamba kelele ziwe kubwa ili tusaidie watu. Na wito wangu kwa vijana wa Kimasai, don't be easy, stand tall. Na stand tall bila viongozi wenu. Nyie hamna wabunge, nyie hamna wabunge. Nimetaja wabunge wenu hapa wote wako kimya. Nakutana nao mjini huku ni nyama choma, kahawa, hawaongei chochote kuhusu nyie. Hamna wabunge nyie. Na ndio maana hata walijua jambo hili litakuja, utashangaa sana kwa nini James Milley akawa mbunge Afrika Mashariki. Ilikuwa ni mkakati kwamba angalau akiwa nje atakuja kuwa activist huyu. Atatusumbua tukianza kuhamisha ndugu zake. Naye kapigwa bunge Afrika Mashariki, amekuwa mpole kama mdoli. Kwa hamna wabunge nyie. Kwa jamii ya Kimasai, stand tall. Simameni kwa miguu yenu. Jiunganisheni kwa udogo wenu. Hamhitaji degree ama PhD ama masters kupigania haki zenu. Mnahitaji kujua mnaonewa. Na
Sauti ubalozi, mmejaribu kuzungumza na serikali, habari ya mapato, msimamo wa Chadema koje kufikia. Okay.
Unajua kuna watu wanasema nyie Chadema mmezungumza na serikali. Hapa mimi nazungumza na serikali. Yaani hapa mimi hapa nazungumza na serikali. Na hapa ndani yenu hapa kuna polisi na kuna usalama wa taifa. Na hii viko live, mtawapelekea. Hii ni mkutano wa waandishi wa habari ambao uko wazi na umeitishwa. Sasa serikali unaongea naje? Kuongea na serikali, juzi kuna picha moja ilisambaa ya wale vijana watatu wanafanya raping ile. Kila nyie mlizungumza na serikali, waandishi wa habari nyie. Nyie wote mmezungumza na serikali. Mmeshutumu, mmeshare, mme nini. Serikali imesikia? Namna pekee ya kuzungumza na serikali katika nchi za kidemokrasia ni when people wana voice. Hapa tunazungumza na serikali. Watu wanapopiga kelele na kusema, magazeti yanapoandika, vyombo vya habari vinapoandika, Twitter, mtandao wa X unaposema, Instagram, Facebook, vyombo vyenu nyie. Nyie mara nyingi mmefanya mabadiliko. Kwa mfano hapa Arusha, mnaweza msijue ni nyie, lakini kumbe kelele zenu zilisaidia kwa Morombo mtu akakamatwa labda alikuwa mhalifu. Kelele zenu zikasaidia. Hapa mimi nazungumza na serikali, na serikali imetuzuia sisi hata kufanya mkutano wa hadhara kwenye maeneo ambayo wamekimbizwa watu, tulinyimwa. Tumepewa kibali, baada ya siku mbili wakasema wamefanya nini? Wamerevoke kibali. Wakatunyima tusongee na wale watu. Kwa hivyo tukaongea na kata za jirani, walikuwa ni watu wengi sana. Kuna swali la
Mahakama.
Masuala ya mahakamani. Amini game za mahakamani zitaendelea. Game za mahakamani, na mimi nawashauri vijana wa Kimasai ambao ni young lawyers waendelee kupigana hii beto kila mahali, na wanafanya hivyo vijana wengi wanaharakati. Sasa mahakama ina nafasi gani katika jambo hili? Majaji na mahakama zetu na zenyewe zifike mahali ziamue kwa haki. Mimi kauli yangu tu ni kwamba mahakama zetu zifike mahali ziamue kwa haki. Ishu ya mapato. Ishu ya mapato. Kama siku yoyote tukianza kufikiri pesa na mapato yana thamani kuliko watu, siku hiyo tumeanza kufikiri kama maiti. Let me repeat. Yani kama pesa, yani kwamba money by any means necessary, sio philosophy ya mtu anayefikiri vizuri. Money by any means necessary. Swali moja, ikatokea leo figo za Watanzania zinaonekana zinafanya vizuri kazi vibaya sana, na China wana uhaba wa figo milioni 50. Serikali ikaja na mswada bungeni na sheria ya kwamba sasa tutachukua figo kwa vijana wote chini ya miaka 50. Alafu mkaanza kukamatwa. Alafu mmoja akapiga kelele akasema, bana waache ujinga, hizo figo zina thamani sana China, figo moja sasa na kilomita 3 za lami.
Tutaacha watu wang'olewe figo kwa sababu kuna pesa? Pesa kazi yake ni kulinda maisha na furaha ya mtu. Pesa inapotafutwa kwa ajili ya kuangamiza maisha na furaha ya mtu, hiyo pesa inakuwa sio pesa, ni ukatili. Kwa hiyo issue ya mapato hapa ni nini? Issue ya mapato ni nini? Nyie kwa nini sio majambazi? Kwa nini sio wezi? Ni kwa sababu you don't want money by any means necessary. Hamtaki pesa kwa njia ambayo sio haramu. Mnataka pesa kwa njia sawa sawa. Mafanikio yanayokuja polepole na discipline yana maana kubwa na yanajenga sana ubunifu kuliko hichi kinachofanyika. Swali moja. Ikaja ugonjwa wa wanyama wote wakafa, wazungu watakuja kuangalia udongo? Huwezi kuwa na concern ya pesa kuliko binadamu. Na ukishaanza kuwa na concern ya pesa kuliko binadamu, unaua mindset yako katika kufikiria pesa. Ulaya kuna ubunifu sana. Ubunifu sana Ulaya na Marekani na kila mahali. Ni kwa sababu people they think about people. Leo unaona hii kamera unanimulika nayo. Hii kamera haikuumbwa hiyo. Hiyo kamera imetoka ndani ya mtu. Hiyo simu unayotumia imetoka ndani ya mtu. Kwa kwamba hela inaweza ikapatikana bila kuumiza watu. Kwa mapato haiwezi kuwa sababu ya watu kuumia, ila mapato inaweza ikawa sababu ya kulinda haki za watu, kwamba hatuwezi kuriski maisha ya watu kwa sababu tunataka pesa, ila tutapoteza pesa kwa sababu ya kulinda maisha ya watu. Hiyo inatakiwa kuwa msimamo wa kila serikali inayojali watu wake. Kila serikali inayojali watu wake ni kwamba hatuwezi kutafuta pesa kwa kuua watu wetu. Mimi nilikuwa nafikiria jana usiku nilipokuwa mdogo, nilikuwa nikiona Land Rover ya Msalaba Mwekundu nitakimbia vibaya sana kwenda nyumbani. Zamani kulikuwa kuna msemo kwamba yale magari ya Msalaba Mwekundu yalikuwa yananyonya nini? Yananyonya damu. Sasa baadaye nimekuwa mkubwa, nikasema kumbe walikuwa ni Msalaba Mwekundu hao walikuwa wanasaidia watu. Sasa nikasema sasa walikuwa wananyonya mimi damu nife, alafu wampe mtu mwingine damu. Sasa kwa nini mimi nakufa alafu wamfufue mtu mwingine kama mimi, kwa nini mimi siishi? Sasa ni baada ya kuwa mtu mzima. Kwa cha msingi hapa ni kwamba hatuwezi kupashu mafanikio ambayo yanatesa wengine. Hiyo ni wrong philosophy, kwamba kutafuta fedha kwa gharama za watu wengine kuumia. Sasa ikiwa ni hivyo basi kwamba serikali iko tayari kutafuta mapato kwa kuumiza watu wengine, swali moja, tunawalaumuje watu wa halmashauri ama serikali kuu ama wabunge ama mawaziri wanapokula rushwa kwa ajili ya kusomesha watoto wao vizuri? Tunawalaumuje? Yaani tunamlaumuje mtu anayepewa tenda ya kutengeneza barabara ya bilioni 100, anaongea na contractor anasema wewe shusha kiwango cha barabara itengenezwe kwa bilioni 50, hii bilioni 50 tupe. Sasa tunamlaumuje mtu anayepokea rushwa? Tunamlaumuje trafiki anayekutana na gari barabarani anasimamisha, anaona haina breki, anapewa shilingi 10,000, anaruhusu liende, trafiki inamuua mama yako mbele ya safari, gari inamuua mama yako mbele ya safari. Mane mapato katika nchi thamani yake lazima yaanze kuzingatia utu, kwamba utalii na zoezi. Mimi naelewa umuhimu wa mbuga ya Ngorongoro. Mimi naishi Arusha. Mimi naishi Arusha na nimefanya vile vile biashara ya utalii. Nimefanya biashara ya utalii kidogo, naijua. Sio mjinga kwamba sijui nafasi ya Ngorongoro katika kuleta mchango katika mapato ya fedha katika serikali ya Tanzania. Lakini siwezi kuwa mjinga sana kwamba mapato hayo yawe na maana ya kuvunja miguu, ya kutesa watu mpaka kunyima huduma za jamii. Nikifika hapo mimi nitakuwa binadamu mjinga. Najua, lakini ndio maana nikasema kungekuwepo na sustainable program, ile indigenous sustainable policy program, ya kwamba unaanza ku elevate hao watu, kwamba unakuwepo mpango maalum. Nimeona kwa mfano Indigenous Canada wana a special program kwamba hata pasmaki zao, nilisema Asraji, kwamba kijana wa Kimasai pasmaki yake ya kwenda sekondari iwe tofauti na vijana wa mjini. Yaani maana yake ni kwamba ukitaka kunyanyua indigenous, maana yake ni kwamba huyu akiamka asubuhi anakwenda kuchunga nini? Kuchunga ng'ombe. Skills yake sio ndogo. Kijana wa miaka 15, 17 anaswaga ng'ombe 2000, anapishana na simba na tembo, alafu jioni anarudisha nyumbani na hakuna mmoja amepotea. Don't undermine that power of skills. Usi undermine. Sasa huyu angetengenezewa, kungekuwepo na policy maalum ya uwezeshaji shirikishi kama ambavyo sasa hivi inafanyika kwenye nini? Kwenye gender balance. Manake huyu mtoto hata angepata C ama D la saba, Anatengeneza mkakati wa kwenda form 1, alafu anasoma back to back, anasoma yale masomo part, yani kwa partial time ya ambayo hakufanya vizuri, na anasoma masomo yaliyoko mbele yake. Maana yake ni kwamba akifika form 4 atakuwa amesha catch up. Lakini ikifika chuo kikuu kwa mfano alisomea huko huko huko, pass mark yake inakuwa tofauti. Sasa kungekuwepo na mpango maalum, yani serikali itengeneze mpango maalum, indigenous sustainable indigenous policy ya our inclusivity, kwamba hawa wawe na special case. Kwa mfano Ngorongoro inaleta pesa nyingi sana kama mlivyosema. Wamasai wangapi wana scholarship za kwenda university ambao wamesababishwa na Ngorongoro? Wamasai wangapi wanalipiwa leo na Ngorongoro, hifadhi ya Ngorongoro, school fees ya vyuo vikuu? Wamasai vijana Wamasai wangapi? Ungesema kila boma utahakikisha unatoa unaenda ku pose skills. Maanake wale ukishawa elevate usingewaambia wale vijana nendeni mkatoe wazazi wenu kule. Wangeenda kumwambia baba, kuna ufugaji wa kisasa, kuna ng'ombe Botswana ana kilo 800, unaweza ukamlisha chakula nyumbani. Ng'ombe mmoja wa kilo 800 ni ng'ombe hao wadogo wadogo 10. So daddy, tunaweza tukafanya must better. Sasa haya mambo ni program ya muda mrefu. Sasa ukiwa na CCM hawezi kuwaza hivi. Unafahamu mawazo yao yalivyo, na ndio maana hata wao wanashindwana kila siku, wanatimuana. Lakini ndio
Ya, Mheshimiwa Lema, kama nimekuelewa vizuri ni kwamba mada swala kubwa hapo ni namna ambavyo taratibu zinazotumika kama ya, na kwa sababu inavyoonekana ni kwamba kulikuwa kuna mpango tayari ambao ulishaandaliwa na baadhi yao walishakubali, lakini inaonekana kwamba pia kuna wengine ambao hawajakubaliana nao.
kabisa.
Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba ni taratibu zinazotumika ama.
Siraji, kuna kukubali mara mbili. Kuna kukubali mara mbili. Kuna kukubali kwa sababu umeogopa na kukubali kwa sababu umependa. 90% waliokwenda Msomera hawajapenda, wameona mama zao wamepigwa risasi, wameona ndugu zao. Tuliona claims za watu wamekufa, watu wameumia, watu wana bleed, watu wanafanya nini, watu wanakimbia, wanafukuzwa, wanaambiwa nyewe sio raia. Kwa kuna uoga, mtu mwoga unaweza ukamlaumu, lakini uoga inaweza ikawa ni nature ya mtu tu. Wewe na mimi tunatofautiana ujasiri. Lakini wewe kuna waliokubali si kwa sababu wamependa, hawana choice. Lakini ukweli ni kwamba mimi siwezi kukubali. Kwa mfano leo nikaambiwa kwamba ondoka Ndronga nenda Chato. Lakini jirani yangu baba mkubwa anaweza kaona shemeji yake mama yangu kapigwa risasi, baba mkubwa akamwambia watoto twendeni tu, kwanza maisha yenyewe yanapita. Kimsingi waliokubali wamekubali kwa sababu vitisho vimekuwa vikubwa, wamekubali kwa sababu huduma za jamii zimeondolewa, wamekubali kwa sababu shule zimeondolewa, wamekubali kwa sababu huduma za jamii kama hospitali zimeondolewa, wamekubali kwa sababu vitisho vimeondolewa, wamekubali kwa sababu wameona watoto wao, vijana wao wamepewa murder case, wamepelekwa mahakamani. Kuna ambao hawawezi kupasifia, hawana hiyo resilience. Wanasema okay, we give up. We give up. Lakini ukweli ni kwamba hawajakubali. Lakini vile vile niseme ukwepo la pengine mwanzo, unapo eliminate kwamba hawatakiwi hawa au wanaharibu hifadhi, alafu wakati huo unaifanyia promotion wildlife tourism. Ndio nikasema ukiingiza watalii milioni 1 kila mwezi, Ngorongoro na Serengeti ipo? Haipo. Unatoa vibali vya kujenga ma 5 stars hoteli, zile light usiku za disturb wanyama. Mimi niliongea Karatu nikasema mimi ningekuwa ni rais wa nchi na chama changu kina bunge, ningeondoa hoteli zote porini. Karatu ingekuwa ndio mji wa kitalii na ningepeleka International Airport Karatu. Alafu mtalii angeambiwa ukishashuka kwenye International Airport utapumzika, utalala. Kesho yake kutoka hapo ulipo mpaka kwenye gate la kuanza kuangalia watalii ni 15 minutes. Hiyo peke yake ingeongeza watalii by 70%. Brother, hawa watu ni maboya. Hawajui kufikiria sawa sawa. Yaani maana yake mimi ningetoa hoteli porini kote kule, sababu Karatu ni karibu na Serengeti, ningeangalia mahali ambako nasema hapa napatenga kwa ajili ya jambo hili. Kwa mfano Mugumu kule. Hata swali moja, siku ukipata watalii milioni 1 kwa mwezi, maana yake nimepiga hapa magari 4600 karibu kila siku. Ngorongoro itakuwepo, pollution itafukuza wanyama. Sasa ndio maana nasema kwamba unaona concern yao ya uhifadhi iko zaidi kwa indigenous, kwa sababu wale wamekaa kwenye maeneo ambayo Waarabu wamepewa. Ingekuwa concern ni sustainable tourism, ungeona vile vile kwenye sera zao wanaongelea urban tourism. Ungeona wanahifadhi Tanga majengo ya kale.
Kwa sababu wanafahamu Morocco inapokea mwaka jana imepokea watalii milioni 14 kwa sababu ya bichi na majengo ya kale. Tanga yanavunjwa na majengo, wajenga majengo ya Kichina. Kuna Kitulo kule. Sijui kama mmeenda Kitulo. Kuna Mpaga Kipengere, kuna waterfalls, kuna Kitulo, kuna Ruaha. You don't see campaign on those areas. Unaona campaign inafanyika Ngorongoro na Serengeti. Lakini namna ya kuminimize risk ya uhifadhi katika mbuga hizi ni pamoja na kuhakikisha kwamba unapunguza idadi ya watalii. If it's a yani kama hiyo ni fundamental thinking, maana yake ni kwamba kama unataka uhifadhi uwe sawa sawa ni kupunguza pollution, ni kupunguza noise pollution na kupunguza fossil pollution. Maana yake ni kupunguza na idadi ya watu kwenda porini, kupunguza majengo porini. Leo nchi hii kila siku inatoka license ya kujenga 5 stars hotel. Kuna hotel inajengwa kule kubwa sana hivi karibuni, niliona kwenye gazeti, kwenye Citizen na nilitweet, ya over 200 million I think dollar. Itakuwa labda inapokea wageni 200. Hoteli inapokea wageni 100 ama 200 ndani ya Serengeti. Human resources ya kusave wale watu itakuwa na watu 300 500 pale. Ni kijiji. Ni kijiji. Ukiingiza magari 3000 kwa siku, 4000 kwa siku, brother, Arusha mjini kwa siku hayaji magari 4000. Maana yake unaenda kutengeneza downtown katikati ya Ngorongoro. Ndio nasema hivi, ukiangalia unaona wale wanahamishwa ili mtu apewe kitu. Lakini wangekuwa wanahamishwa kwa polisi ya uhifadhi, mbona makosa wanaofanya sasa ni makubwa kuliko hicho wanachokifanya? Masai mwenye nyumba ya udongo na gorofa na hoteli ya gorofa kama Kempinski ama kama hii hapa Grand Melia ama kama Mount Meru, ipi ni threat kwa wanyama? Ipi ni threat kwa climate change? Ni hizi kubwa zinatumia umeme, watachimba maji, kutakuwa na noise. Wafanyakazi wa hoteli kama Grand Melia ni kama 1000 wakiwa na magari wote ya kuja kazini, you are talking about gari 1000 kabla ya gari za utalii. Mtalii mmoja anahudumiwa na watu wawili ama watu watatu. Kwa hiyo ukiwa na hoteli na wafanyakazi 300, 400, 500 kila siku, that noise na hakuna noise cancellation kwenye mawingu. Umeelewa? Kwa hiyo nasema uone hiyo sustainable program ya uhifadhi. Ila unaona mbona kama kuna kitu, hawa wanafukuzwa, alafu wakishafukuzwa pale wamefukuzwa watu 100. Alafu inajengwa hoteli ya kuhudumia watu 200. Sasa wanafanya nini hawa? Yaani unafukuza watu 1000 alafu unatengeneza hoteli za kuhudumia watu 3000. Na ukishajenga hoteli za kuhudumia watu 3000 utakuwa na watu permanent. Utakuwa na maengineer kuangalia masuala ya umeme, utakuwa na watu wa IT, utakuwa na truck za kubeba maji, utakuwa na kelele. Masai alikuwa na ng'ombe, sasa unaleta Bedford ya kwenda kuchota maji. Sasa hawa wamezidi, wanavyoongezeka, wanajenga maboma. Unawafukuza. Issue ingekuwa ni kwamba usihifadhi. Kuanzia sasa hatutatoa license yoyote. Nenda kaipime Karatu. Ingia Karatu, nenda kaitengeneze planning. Ifanye Karatu kuwa kama Paris. Jenga uwanja wa kimataifa. Tafuta miji ya pembezoni. Nenda miji kama pale Mwanza, Nyamikoma kule, karibu karibu Bunda Bunda kule. Design mahali proper, watu wakija wanaona hapa hii ni zaidi ya Paris. Tengeneza pale life ya usiku, tengeneza pale life ya mchana. Watu wakitoka, na ruhusu kwamba hata watu wakitoka porini jioni wasilale porini. Ungesema hapa kuna policy ya uhifadhi. Kwa mimi I know business kwamba Ngorongoro inaingiza pesa ndio. Lakini je, tukubali pesa kwa gharama ya pesa kwa gharama ya watu? Yaani aslaji, yani kwamba sasa hivi wewe kabisa una shida na hela, alafu wife wetu anakuambia kwamba Lema amesema nisafiri naye nende Dubai kwa wiki moja, alafu akija tunajenga nyumba yetu. Aslaji, hata hiyo pesa mtani kama unaipenda, so unaweza ukanitafutia kisu mpare.
Kweli.
Kwa nini hivyo? Asante pale.
Nadhani wewe ni Mtanzania na bila shaka yote unayozungumza ni kwa ajili ya Watanzania. Hali ndio hiyo Ngorongoro, hali ya ongezeko la watu nadhani unaijua. Ungekuwa wewe sasa, au hebu tuambie, ungekuwa wewe kwa sasa, tuachilie mbali yaliyopita, ili Ngorongoro iwepo na hayo ambayo yanatokea mnalalamikia yasiwepo, ungefanya nini?
Ningekuwa mimi ningefanya hivi. Program yoyote ya kuhamasisha ingezingatia inspiration, motivation, education. Mambo matatu: kuwatia moyo, kuwa motivate na kuwapa education. Alafu ningewapa big picture, na big picture ningetengeneza kwenye policy. Guys, listen, una tatizo na mtoto wako, we are commit, huyu mtoto wako utakwenda naye mpaka university. Show kwamba jamani, chukueni riski.
Hakuna kitu kinashindikana kwenye meza ya mazungumzo kama kuna brain power. Brain power. Lakini vile vile ningeonyesha seriousness vile vile kwa hata watu wengine. Yaani maana hata hao wageni wanakuja wanapewa license. Concern kubwa inakuja kwamba unanihamisha mimi. Wananiambia toka hapa. Wananiambia nenda Msomera. Nenda Msomera. Pale kuna nimekupa eka 5, nimekupa nini. It's not enough. Pale kuna nature yangu. Kuna baba yangu amezikwa pale, kuna babu yangu amezikwa pale. Hizi feeling ni psychology. Ku treat his feeling. Na nchi ina tatizo moja brother. Nchi haijuagi habari ya mental health problem kabisa. Tatizo la afya ya akili na ulikozi pale ni kubwa sana. Kwa mimi ningekuwa mimi kwa mfano, ningeangalia je, kuna hiyo demand kweli? Kwa sababu sheria ya mwaka 59 ambayo ilitungwa kabla ya uhuru wa nchi na ambayo ikafanyiwa revision 2002 haikuondoa presence ya Wamasai Ngorongoro. Haikuondoa presence ya Wamasai Ngorongoro. Masai kwa mfano, Masai kwenye hiyo mbuga aliyopewa Mwarabu. Mnasema Wamasai wamezidi wanachunga ng'ombe. Mwarabu anakuja na bunduki anapiga mnyama risasi. Yaani nani ana faida? Yaani huyu anayefanya mixing anachunga ng'ombe kwa kati ya twiga, katikati ya tembo, katikati ya mbuni, na huyu anayekuja na rafiki zake na washikaji zake kuja kuvuta siga na kupiga risasi wanyama, kuchukua trophy, nani ana faida? Nani ana faida? Na ndio maana nasema hata ile nia njema haikuonekana from the beginning. Kwa mfano angalia Kia hapa. Huu uwanja huu wa Kia huu, ile eneo hilo hapo ni kubwa kuliko Heathrow, ni kubwa kuliko Amsterdam, ni kubwa kuliko Dubai, ni kubwa kuliko JF Kennedy. Unahamisha watu vijiji karibu 4. That land for what purpose? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kitu gani? Swali, kwa ajili ya kitu gani? Yaani kwa ajili ya kitu gani? Kwa hiyo nasema tu kwamba ungekuwa ungefanya nini? Mimi ninge hunt skills. Ningetafuta watu ambao ni brain power. Jamani, hawa watu tunafanya nini hapa? Tunafanya nini hapa? Na kukawepo na njia sahihi ya kuelimishana, kutiana moyo. Matumizi ya nguvu yasingepata kipaumbele kwangu hata kidogo. Na ule mpango usingekuwa mpango wa brrr, taratibu taratibu. Baada ya miaka mitano, mtoto amegraduate, mtoto amemaliza chuo, amepata kazi, amekuwa nani mjini, mtoto ndo anakuja anawaambia wazazi let's move. Mtoto let's move, let's move. Ni mpango ambao ulipaswa kuwa na time. Sasa ukiongea na wafanyabiashara wa utalii watakwambia hivi, ukiwapa time hawa wanyama wanaisha. Unajua hawa wanatumiwa na Wakenya ili wanyama huku hivi na hivi na hivi na hivi. Wafanyabiashara wa utalii, capitalist yoyote atataka sustainability yake iwe kwenye profit. Na that's a character of a capitalist. Kwamba profit is important sometimes kuliko nini. Lakini ukiwa na human heart kwamba jamani sawa, hii Ngorongoro ni sawa, hawa watu wameongezeka, watu hawajaongezeka wa Masai tu. Idadi ya nchi watu wanaongezeka brother. Hii sensa iliyohesabiwa juzi hii wala hawana idadi kamili. Mimi nyumbani kwangu hawakufika. Hawakufika nyumbani kwangu. Yaani mimi hawajanihesabu. Haikufika. Na mimi niko mimi, mke wangu, watoto wangu watatu. Hii ilikuwa bla bla tu, wale vijana wanapiga piga viself huko mitaani. Hawakwenda mahali popote. Kwa maana yake maybe you have 80, una 80 million. Sasa swali moja. Njaa, chakula kikizidi kupanda bei, tutaua watu. Tutaua watu ili demand ya chakula iwe low, demand ishuke, alafu nyie wakina wengine mpate chakula bei rahisi. You can't do that. Najaribu kusema ni kwamba hata kama kuna concern ya uhifadhi, concern hiyo isieliminate the art of dignity kabisa, isieliminate ile sense of human being, kwamba sio tu kwamba nimekupatia mahali pa kukaa. Brother, life is not like that. Unaweza ukampa binadamu kila kitu, ukampa gari, ukampa gorofa. Let me pose this example. Unaweza ukampa mwanamke mke kila kitu, lakini ukimnyima heshima, ukamnyima passion, ukamnyima love, ukamnyima character, mke wako anaweza akawa na watoto wa jirani yako. Kwa ninachosema ni nini brother? Hatua ya kwanza ni jambo hili lifanywe with dignity. Wale watu ameenda juzi ras, anasema tumtaki ras, tunakuja rais, hatumtaka rais. Kwa nini rais haendi? Kwa nini rais haendi? Kwa nini rais hajawahi kwenda? Yaani kwa nini Rais Samia hajawahi kwenda? Sio issue ndogo ile, watu wako barabarani siku ya 4, kwa nini hajawahi kwenda? Leo nimeona picha zimeanza kurushwa huko kwenye international community. Kwa nini rais hajaenda? Kwa nini rais hajaenda? Issue kuhamisha mtu sio rahisi, sio issue rahisi.
Swali moja, Abduli sasa hivi angekuwa anahamishwa Dar es Salaam, anapelekwa Lusaka, kamati ya ulinzi wa usalama ya taifa ingekaa kimya? You don't take it easy. Yaani ukitaka kuliongelea swala vizuri, jiweke kwenye huo uhalisia kwamba yani mimi sasa hivi nimesema hivi, nimeongea. Naondolewa Ndronga kule Machame, kuambiwa Christmas uji Machame. Naenda wapi? Tumekupa eka 5 Chato. Brother, home is not only land, it's a feelings. Alisema Mwabukusi, home is not only land, it's a feelings. Kuna attachment. Kuna attachment. Israel na dual citizenship wako nchi zote duniani. Wako zote duniani. Waisraeli udongo wao ili wapate udongo wanasaga nini? Mawe. Wanasaga mawe. Why are they fighting for that land? Why Palestinians are fighting for that land? Wana access ya kwenda mahali popote duniani. Yaani wana access ya kukimbia. Yaani kwa nini mtu anafia kwenye vita? Yaani hao watu wana access. Mpalestina wote sasa hivi anaweza akapata uhifadhi na PR popote duniani. Akienda Canada, akienda Marekani. Kwa nini mtu aondoki? Kuna psychological attachment na land ambayo ukiongea kidogo kidogo, si waende tu huko tunapata matumizi. Wewe sasa hivi nikikutoa pale kwako sasa hivi, wewe sasa hivi nikikutoa pale kwako pale ni vita. Kuna hiyo attachment. Yaani unajiuliza kwa nini Lebanese hawaondoki? Kwa nini Gaza pale? Umeona Gaza? Ile Gaza wame scrap ile. Kwa nini Gaza watu waondoki? Na milango iko wazi. Bana, you wanna come to Canada, come. You wanna come to Europe, come. Lakini no, no, this is a home. Mtu anafia anasema this is a, kuna attachment ambayo ni very psychological, ambayo serikali inapaswa wakati inafanya matukio kuhamisha watu kwenye ardhi wazingatie hiyo kwanza kabla ya mambo masuala ya kiuchumi. Alafu then mnakuja issue uchumi. Sasa okay, issue uchumi tunafanya nini? Kwa mfano, umefukuza Ngorongoro, unafukuza Simanjiro, unafukuza wapi tena huku Monduli, unafukuza kila mahali. And then ukishafukuza unampa nani? Unampa Mwarabu. Na Mwarabu chukua. Mwarabu anakuja kufanyia nini? Kupiga tembo nini? Kupiga tembo nini? Kwa nini usiseme okay, no problem. Nyie mtakaa ile eneo hapa, mtafanya hiyo mix mlikuwa mnafanya before. Lakini idadi ya watu hapa eneo hili haitazidi watu kadhaa maximum. Maximum. Sababu mnasema hauna shida tumewachia, sawa. Kwamba kuna mahali wameleta uharibifu, sawa. Lakini je, huo uharibifu umekuja jana? Kwa mfano nikuulize swali. Huo uharibifu ni sustainable. Huwezi kuniambia kuna siku moja serikali iliamka ikakuta sijui wamejenga vinyumba, wamejenga maboma kule kwenye kreta. Hapana. Maana yake ilikuwa ni kitu inaendelea. Sasa maana yake kipindi kile hivyo vitu vinaendelea, wao ndio wangejiongeza sasa kama hapo na policy ya kufanya hizo shifting bila kuleta matatizo wanaoleta sasa. Sasa matatizo wanaoleta sasa ni makubwa. Ikitokea kwa mfano World Tourist Board ikaandika tu, ikatoka statement moja tu kwamba utalii wetu katika mbuga Ngorongoro umeonekana una inhuman, na kuanzia sasa tunawashauri watalii wote wanaojali haki za binadamu wasiende Ngorongoro. Hiyo pesa mtaipata wapi? Ndugu zangu, nafikiri godi la mwisho swali nakusaga.
Mheshimiwa, nilikuwa na swali kuhusu swala la Ngorongoro. Tulikuwa tunaona pia kwenye mitandao kuna tweet ambayo pia ilikuwa inasambaa ikionyesha jina lako, sijui kama ni kweli au si kweli, ikionyesha kwamba wale watu ambao wanaandamana kule sio Wamasai, yani wamechanganyika. Nataka kufahamu, je, ile itakuwa na ukweli au ni propaganda? Lakini swali lingine ni kwamba tumekuwa tukiona pia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na watu ambao wanaishi kule Ngorongoro kushambuliwa na wanyama ambao wapo kule, jambo ambalo pia ni kutokana na watu kuongezeka na shughuli za kibinadamu kuongezeka. Hili unafikiri labda pengine inaweza ikawa ndio sababu ya msingi ya wao kuondolewa?
Mheshimiwa, na mimi ili tumalize kabisa, taarifa zinasema kwamba upinzani wanatumika kuwashawishi wale, yani wanatumika, kuna watu tu wako nyuma yao, lakini sio wale. Sasa tusaidie pia kufahamu.
La mwisho hapa kuongezea, haya yote yanatokea, si la kwanza au la pili. Tumemwona spika wa bunge amekaa kimya kabisa na ndio muhimili wa taifa. Una ujumbe upi wa kumpelekea katika vuguvugu hili?
Maana natafuta story ya kuchapa kwa nguvu sana. Okay,
Twitter.
Twitter sio yangu na nilikana ile, nafikiri uliona nimeikana, si mimi katika maisha yangu. Siku zote nalia na anayeonewa kabisa.
Na ile Twitter waliitengeneza kimkakati ili kujaribu ku cool things. Wanafahamu kwamba Twitter zetu ni very powerful kwa sababu tuna credibility, tuna heshima katika jamii kwa sababu tumeweza kuhifadhi hii mkakati wetu wa kudai haki za watu. Kwa hiyo waliitumia kimkakati. Ile Twitter sio ya kwangu, na nilitweet baada ya ile Twitter nikasema puuzeni upumbavu na ujinga ambao umefanya na watu wasiojitambua kwamba wapinzani tunatumika. Mimi hapa najitumia, yani hapa ni kanda Chadema tunatumika vizuri sana bro, ngoja niwaambie, yani kwamba tunatumika kupigania haki za watu ndio kazi yetu. Yani hatuna kazi nyingine zaidi ya kutumika kupigania kazi za watu. Brother, kama naona issue zako unaonewa mahali, bwana, hapa ndio ofisi zetu, ndio kazi zake. Yani mimi ofisi ya Chadema sio ofisi ya kuandaa send off, sio ofisi ya kuandaa kipaimara, ni ofisi ya kupokea matatizo ya watu na kuyafanyia kazi. Kwamba Chadema tunatumika brother, yani mimi yani I say kabisa. Yani mimi napokea simu za Wamasai usiku na mchana, na jana tumelifanyia kikao.
Na jana tumelifanyia kikao.
Kwa kweli tunatumika vibaya sana kuchochea watu kutafuta haki zao. Sio Wamasai tu, hata nyie tunatumika kupigania waandishi wa habari. Tumetumika juzi kwa wale jamaa waliokuwa wamelawiti. Tumetumika juzi bungeni waliofanya Chadema tunatumika kwenye mambo ya msingi nchi hii brother, huwezi kuimagine. Sasa tutatumika sana. Kwamba Chadema tunatumika issue Ngorongoro. Mimi natumika na nitaendelea kutumika kuwatia moyo, kuwashawishi, na wanafanya kazi ya maana, na nitawaombea Mungu awabariki. Kwa hiyo tunatumika.
Kuna watu wanatafsiri hiyo
Bado hujajibu
Mheshimiwa, swali la mwisho.
kutumika kama
hilo.
Mheshimiwa, swali la mwisho.
inapunguza.
Mheshimiwa, kuna maswali bado hujajibu.
Swali la mwisho.
Mheshimiwa, hapo kwenye kutumika inapunguza kama uhalali wa watu kuonekana kwamba wanastahili kusikilizwa kwa sababu ni kama.
Hajamaliza maswali bado.
Kutumika ni nini? Yaani kwa mfano mimi nikitumika kupiga kelele, napewa taarifa au naona taarifa watu wamekufa, alafu napiga kelele dunia ione, unakataa kutumika huko? Yaani manake kazi ya siasa sisi ni kutafuta data na details. Yaani ndo kazi yangu. Yaani brother, mimi sina kazi nyingine. Yaani mimi hapa Arusha sina kazi nyingine. Mimi kazi yangu ni kuangalia maboya wanafanyaje hapa. Wakizingua kiboko. Yaani mimi wasitafutagi issue zao za maana. Yaani sio kazi yangu mimi. Watatafuta nani? Watatafuta hao wanaenda kupiga piga makofi huko bungeni. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hao watu wanasimama kwenye mstari. Sasa brother, nchi haina speaker.
Mheshimiwa, imekuwa
Ngoja nimalize speaker.
Haya ambayo tumeuliza mheshimiwa bado hujajibu.
Nchi brother, unasema na wito gani kwa speaker? Bunge lote lile 70% mpaka 80 hawako bungeni kihalali. Kwa speaker naye yuko bungeni kihalali. Halina legitimacy, na ndio maana hawana confidence ya kusema matatizo ya watu. Ndio maana hata wabunge wa kwao wanaojaribu kusema matatizo ya watu angalau wanapata adhabu kali, akiwemo Mpina. Na unafahamu Mpina amekwenda sasa hivi amekwenda mahakamani kwenda kulishtaki bunge. Kwa bunge halina legitimacy. Na brother, iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Ukishaingia kwenye mamlaka kwa uhalifu na mifumo yote ikajua wewe uko pale kwa mamlaka kwa uhalifu, ni kama Pima alimwambiaga Gambo, unasema mimi nakuchukia, ningekuwa sio mimi ungeshinda ubunge. Mimi nafahamu kesi moja ilikuwa hapa TAKUKURU, walikuja mpaka nyumbani kwangu kuniomba wafanyakazi wa halmashauri. Sasa mheshimiwa, ukitweet tu. Niwaambia nitweet nini? Tunataka kushtakiwa, kuna fedha sisi tulitoa halmashauri kuonga mawakala. Nikamwambia kwa hiyo nafahamu, na simu moja ikapigwa kwa jaji mmoja, mimi nikiwepo. Mstaafu akaombwa bana, kuna watu wanaonewa, ikapigwa kwa kina wao kina watu wakubwa wakubwa huko. Umeelewa? Nikamwambia hii mlinibia kura? Sasa una viongozi ambao wana legitimacy. Una kiongozi ambaye hajui kura yake. Mbunge wote wa CCM ukimshika siku moja, muulize hivi, nitajie ulipata kura kiasi gani nakupa milioni 100. Mwambie sasa hivi usiende ukutafuta. Hawana. Hata kwenye website hamna hizo kura. Kwa hawana legitimacy. Kwa kama una speaker, kama una bunge ambalo halina legitimacy, watu wameshinda bila kuchaguliwa. Watu wameshinda pasipo, unatarajia wataenda kuongea nini? Bunge la Tanzania linaamini, haliamini uchaguzi kupitia wananchi lililoko sasa. Linaamini uchaguzi kupitia uhalifu wa kura. Na ndio maana wananchi sio kipaumbele cha kwao.
Mheshimiwa, swali la mwisho. Mmekuwa mkituhumiwa kwamba mnakuwa mnalipwa hela na nchi za nje, kwa hiyo mnapofanya vitu kama hivi mnatikisa ili hela iweze kuingia, kwamba mnapokamatwa kamatwa, mnapofanyaje, mkiwa mnatikisa hivi zile NGO zinaendelea kuwalipa. Je, kuna ukweli kwenye hili?
Yaani kamanda, kweli stories za vijiweni kule barabarani kwenye nani nani, afu ndo tuje tuzipige serious hapo kwenye hii press conference na makamera yote haya. Haya hizo story ya, waambie wao watumike basi. Hakuna ni bla bla tu. Yaani mtu anakupa hela nini? Yaani mtu anakupa hela nini?
Yaani mtu anakupa hela ya nini? Yaani hizo stories za vijiweni huko sijui hawa wanatumika wana, brother, sisi tumekwenda kwa mfano juzi Mbeya. Tulimpigia IGP simu amkamate Lissu ili tutumike. Wanafanya makosa yao wenyewe ya kucreate attention nchi duniani. Yaani mimi naweza nikapiga simu nikamatwe. Mimi naweza nikapiga simu nitoroke, yani mimi naweza nikaondoka nyumbani kwangu naacha wazazi, naacha marafiki zangu nyewe nakimbia nchi. Kwamba huyo jamaa amekimbia nchi ni ama Lissu anaweza akatengeneza mpango apigwe risasi. Alazwe miaka 4. Mwenyekiti anaweza akatengeneza mpango aende jela miezi 8 ama afilisiwe. Familia ya Ben Saanane anaweza katengeneza mpango wa Ben Saanane kupotea mpaka leo. Kwamba familia ya Kombo, kiongozi wetu wa wilaya hapo nani wapi? Handeni, wazazi wake wanaweza kutengeneza mpango Kombo avunjwe kidole alafu awekwe jela zaidi ya miezi 3, na alikuwa amepotea bila kelele asingepatikana. Brother, haya mateso wanatupa. Na nyie mwe makini sana kuangalia. Siku sisi tukikata tamaa, sisi tukikata tamaa, na kuhakikisheni wake zenu watabenefishwa. Siku sisi tukikata tamaa. Kwa hiyo biashara kwamba mali ya la msingi, kuna watu wako Msomera, ndio. Kuna watu wamehamishwa, ndio. Kuna watu wameunga mkono kuhamishwa kwao, ndio. Kuna watu wamebaki kule wanalalamika, ndio. Hao waliobaki kule wanalalamika ndio wanaandamana. Ndio wanaandamana. Huwezi brother, sasa hivi chukuliwa kaandamane Kenya. Kuna vitu vingine ni impossible. Yaani sasa hivi chukuliwa enda kajiunga na Gen Z. Uelewa? Kuna vitu impossible na ni propaganda hizi, nafikiri wao wanamlisha kiongozi mkuu wa nchi kwamba hawa bana, hawa ni wa Kenya. Na ndio maana juzi wakatengeneza Twitter kwamba mimi nimeongea na Ole Tatama sijui hivi na hivi na hivi, ujinga. Lakini brother, hebu sasa hivi fika Masawi, Zambia kuna maandamano. Ama Ghana kuna maandamano. Alafu nenda Ghana, alafu naanza kudai, unadai hospitali ya Accra haina madawa. Alafu kuwa lile kwenye yale maandamano. It's impossible. Hii vitu haviwezekani. Ni kwamba watu wana nia, wana mahitaji yao ya msingi. Watu wana shida za msingi, kubwa za msingi kabisa. Sikilizeni shida za msingi. Tatueni matatizo kwa kuzingatia ubinadamu. Conclusion yangu ni kwamba save the matters kwa kuangalia ubinadamu. Lakini ukweli ni kwamba Chadema tutaendelea kutumika kwenye hili jambo na tutaendelea kulipa pressure kubwa, na Wamasai wa Ngorongoro niwahakikishie mahali popote mliko, chama chenu kanda kaskazini tuko na ninyi 100%. Hamko peke yenu, tunakielewa kilio chenu, tunaelewa matatizo yenu, tunaelewa shida zenu na tunajali kabisa kwa moyo wetu wa dhati. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Serikali ifanye nini?
Tena ni simple way ya kusolve tatizo. Kama wale wananchi wakati wa Mongella akiwa hapa, Mongella akiwa regional commissioner ameenda mara nyingi kule. Sio?
Amekwenda mara nyingi.
Amekwenda mara nyingi. Au wananchi wanasema tunamtaka rais. Rais ndio comforter mkuu wa nchi. Rais ndio comforter mkuu wa nchi. Yaani comforter number 1 wa nchi ni nani? Ni rais. Na ndio maana tatizo likitokea kubwa huwa watu wanasema rais anasema nini? Mimi ushauri wangu, kwa sababu wamedemand rais aende, hata kama wangekuwa ni watu 10, kama rais huwa anaenda China anafika, anaenda Dubai anafika, anaenda Uturuki anafika, anakwenda Zimbabwe juzi anafika. Rais anashindwa kwenda Ngorongoro kwa dakika 45 kutoka Dodoma kwa helikopta ya jeshi ama kwa ndege. Anashindwa kwenda kukutana na hao watu onge nao. Anashindwa kukutana nao onge nao. Kama aendi kuongea nao maana yake nini? Anawa ignore. Lakini kama wanasema rais aje, wamemtaka rais. Rais unaitwa na kijiji kizima, kata nzima, watu ambao wamenyimwa kupiga kura. Kwa nini usiende? Alafu ukawasikilize kwamba wale rais wanashindwa kumprotect, kwamba watu usalama wa taifa na serikali, jeshi linashindwa kumprotect rais kwenda kuongea na Wamasai. Mimi nafikiri rais kama wale wamedemand aende na ni shida kubwa, rais anapaswa kwenda akawasikiliza, akaongea nao. Yeye ni rais wa nchi,